Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار، تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا شبيه له ولا مثيل له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ونبيه وخليله وحبيبه ومصطفاه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka kuwakaribishia sura ya hii dunia tunayoishi, alipiga mifano mingi sana. Nitaje baadhi ya mifano aliyoisema Bwana Mtume ili kutuwekea image ya hii dunia tunayoishi, ambayo wengi tumekosa mawasiliano au tumeharibu mahusiano yetu na muumba wa dunia hii kwa sababu ya dunia yenyewe. Wengi tumeharibu akhira yetu kwa sababu ya dunia yenyewe. Wengi tumechafua madaftari yetu kwa sababu ya hii dunia. Mtume anatupigia mfano kwa dunia hii ambayo wengi tumekufa kwa ajili ya dunia, na tulio hai bado tunapapatika, tunaungulika, tunasawijika kwa sababu hatujaipata dunia kama walivyoipata wengine. Wakati huko Mtume anasema, sikuogopeni ufukara, nachokiogopa kwenu an tuftah alaikum dunya fatunafisuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama halakathum malfaqru akhsha alaikum. Maneno haya aliyasema alipoona watu wanasongamana, kwa ajili ya mali zilizokuja kutoka Bahrain, wanapigana vikumbo watu kutaka kupata nasibun awfar min ad-dunya. Wallahi mal faqr akhsha alaykum akhwafu ma akhafuhu an tubsata lakum ad-dunya. Ufukara, umaskini, kutopata, mara nyingine inawezekana ikawa ndio kupewa kwenyewe. Manaaka fa a'tak, subhanahu wa ta'ala, mara nyingine anakunyima ili akupe. A'taka famanaak, Na mara nyingine anakupa ili akunyime. Huoni unapomwona mtu wenzake wamesikia hayya ala salah, as-salatu khairun minan naum, wakanyanyuka wakajitia maji na pengine maji baridi, wakaufukuza usingizi kwa nguvu, wakaenda bikhutan wa idatin mutmainna, wakasimama wakasema Allahu akbar, wakasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima, wakasema alhamdulillahi rabbil alamin, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, attahiyatu lillah wassalawatu at-tayyibat. Wakasema mambo yaliyokuwa wamefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cha kitanda, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Na hana kitu huyu katika mfuko, hana account benki, hana rasilimali, hana kitega uchumi, hana ma khaffa hamluhu wa ghala thamanu. Lakini wewe ukaamka asubuhi kwa ajili ya kwenda kufungua duka, Allahu akbar, unasema bal tijarati akbaru min Allah, biashara yangu ni kubwa kuliko huyo Mungu wenu. Mimi nitafilisika kama sitoamka mapema nikafungua biashara zangu, nikawa systematic, nikaenda shamba, nikaenda kutafuta. Acha wasali tu hao, waswali swali tu. Lakini wengine wakawa huyo Mungu hawataki kumsikia kabisa, huyo mtume hawataki kusikia maneno yake kabisa, hao ulama na mashekhi hawataki kuwasikia kabisa. Yeye anasema ma utituhu illa biilmin, hichi nilichopata ni werevu wangu. Innama utituhu ala ilmin indi, kama alivyokuwa akisema Qarun. Na kweli ukawa sahibul malayin kama alivyokuwa yeye, mpaka ukipita na vyombo vikubwa vikubwa mabarabarani wanasema ya laita lana mithla ma utiya Qarun, mwenzetu ameshaukata, nitafikaje mimi level ya mtu huyu aliyefika? Kila gari zuri unaambiwa ni la kwake, kila nyumba nzuri unaambiwa ni ya kwake, kila duka lililojaa unaambiwa ni la, kila kitu utasikia ni cha kwake. Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim, mwenzetu ana bahati kubwa. Lakini lam yasjudu lillahi sajda, lam yarka lillahi rak'a, lam yadhkuri llaha fi hayatihi walau marra. Hana historia ya kuweka bapa lake la uso chini akasema subhana rabbiyal a'la. Hana historia ya kumtaja Allah, hana historia ya kujenga japo masjid, hana historia japo ya kutoa sadaka au zakawat au kufanya kheri yoyote. Huyu nadhani amepewa, amenyimwa. Ataka faharamak. Sasa ukijiona uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, usihuzunike ukasema nimenyimwa hiki, nimenyimwa hiki, nimenyimwa hiki. Ulichopewa cha kuwa karibu naye ni kitu kikubwa ambacho wengi hawajapata. Inna Allaha yu'ti dunya liman yuhib wa liman la yuhib walakin la yu'ti dina illa liman yuhib. Mwenyezi Mungu humpa dunia anayempenda na asiyempenda, lakini hampi dini akamvuta akawa karibu naye isipokuwa yule aliyempenda peke yake. Using'ang'anie tu ukaona kupewa ndo kupewa au kunyimwa ndo kunyimwa. Mara nyingine al-aksu sahih, kupewa ndo kunyimwa na kunyimwa ndo kupewa. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla.
Tukikupa ndo useme napendwa, tukikunyima ndo useme sionekani, mbona mimi umenisahau? Kalla, laysat almas'alatu hakadha kama taz'um au kama tadhun au kama taqul. Mambo hayako hivyo mja wangu, hayako hivyo. Usipige hesabu zako kwamba kupewa ndo kupendwa au kunyimwa ndo kunyimwa au kuchukiwa. Hesabu haziko hivyo. Ikhwata al-imani wal-islam, moja katika picha za takribi nabii lihadhihi dunya lana, anavyotukaribishia image ya hii dunia kutuonyesha uhakika wake, haqiqatu dunya, ni pale aliposema mali walidunya innama mathali wa mathalu dunya karakibin istadalla tahta dhilli shajara thumma raha wa tarakaha. Maneno haya aliyasema masahaba walipokwenda kumzuru nyumbani kwake, wakampata Mtume amelala katika kijamvi, kirago. Kile kijamvi kimeacha ramani na mistari katika mwili wa Mtume. Machozi yakawatoka, wakamfikiria mfalme wa Kisra na Kaisar wanavyoneemeka katika kheri, katika mambo mazuri mazuri, machozi yakawatoka. Ni kama ule msemo wa msemaji aliposema, tamutu lusdu fil ghabati jua wa lahmu iblin yurma lilkilabi wa dhu jahlin yanamu ala alhariri wa dhu ilmin yanamu ala turabi. Simba wanakufa njaa, nyama steki iliyonona wanatupiwa mbwa, yani mbwa ananenepa, simba wanakufa njaa. Tamutu lusdu fil ghabati juan wa lahmu ibilin lahmu dhanin, nyama iliyo nzuri, yurma lilkilabi, wanakula mbwa. Majusi wanaomwabudu moto, yatanaamuna bal yatanaqaluna min na'matin ila ukhra, wanahama kutoka katika neema hii wanakwenda kwenye neema nyingine. Mtume aliyetangaza tauhid analalia kijamvi kinamwacha ramani katika mwili wake. Ndiyo maksudio yao, tamutu lusdu fil ghabati juan lahmu ibilin, iko katika quwwati llah. Yanatokea haya kwa sababu Abbas alikuwa akisema ma nazala balaun illa bilmaasi wama rufia albalau illa bitauba, hakushuki balaa isipokuwa kwa sababu ya maasi, wala haziondoshwi balaa ila kwa toba. Irji'u ila Allah, turudini kwa Allah, turudi kwa Allah kwa toba. Unadhani hakuna mabalaa yanayofanyika? Ikiwa leo yunaqishu tiflu saghir walidaihi haula almithliya, mtoto mdogo wa nasari anakaa na wazee wake, anaanza kuwazungumzia wazee wake haki yake, right yake, kuwa shoga katika hii dunia. Kuna mabalaa kuliko hayo? Ikiwa watu wanabadilisha maumbile aliyowapa Allah, nasema sitaki tena kuwa mwanamume, nataka kuwa mwanamke, nataka niolewe na mwanamume mwenzangu, nataka niwe na mke mwanamke mwenzangu ndiyo mume. Haya hayatokei, haya mabala haya si yapo, naye yanapigiwa ngoma, yanahimizwa katika hii dunia. Ni mabalaa madogo haya. Kila kukicha tunamsikia mwanamume mwenzetu amedefect, ametoka huko, ameingia katika sufufi nisa. Hayatokei haya tena, wengine wanayafurahia hayo, tena wengine wanajirekodi katika social media bisauti wasura. Yale maovu na machafu imekuwa kitu cha kawaida na cha mtu kujifakhirisha nacho. Ni mabalaa madogo hayo. Haya yanatokea ndugu zangu, turudini kwa Allah. Maasia ni shumun, shumun yani ni kitu, ni alama, yana athari mbaya hata kwa samaki baharini, hata kwa life ambayo tunaishi, hata kwa wanyama, yana shumun. Maasi hayamwachi tu aliyeyafanya.
Ndio maana hizi zalazil zinakuja. Ndio hadithi ya Mtume alifuatahadharisha watu kwa mambo matano. Moja alisema ni lam tadhhari lfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim. Watu wakidhihirisha machafu wakayafanya wazi wazi, dhahir shair, parawanja kabisa, wataletewa mabalaa ya milipuko ya maradhi mbalimbali. Si unaona hadithi ya Mtume inasema yanakuja mambo kwa sababu ya vitu vinavyotendeka katika hii dunia. Sasa vitoto havijafika hata umri wa miaka 10 vinajua eti kuna haki yake, akipenda na kuwa shoga, akipenda na kuwa msagaji, akipenda vyovyote, hakuna wa kumzuia, sio baba wala sio mwalimu wala sio shekhe wala sio nani. Kuna balaa ndogo kuliko hiyo, kuna balaa kubwa zaidi kuliko hiyo. Hivi sasa ndio ulimwengu unatikiswa kwa balaa hilo. Umar ibn al-Khattab alivyokuwa Madina, mji wa Mtume Muhammad, kuna siku mtetemeko wa ardhi uliitingisha nchi ya Madina. Alipokuja kupanda mimbar katika khutba yake akasema, inna hadhihi rajifata lam tartajif al-ardu illa bi shay'in ahdathtumuh, hili halikuja bure bure, mtetemeko huu haukupita tu kama watu wengine wanavyofikiria, sijui sayansi, sijui kitu gani kikitokea hivi, sijui nature, sijui kitu gani. Umar anasema la, ma hadatha dhalika illa li shay'in hadathtumu, halikutokea hili isipokuwa kwa jambo ambalo tumelifanya katika nchi yetu, katika mji wetu. Akatoa warning Umar, akasema la in hadatha dhalika marratan ukhra fala usakinukum fiha, ikija ikitokea tena mara ya pili jambo hili, sitokaa tena nanyi hapa, nitahama, kwa sababu wanajua kwamba hayatokei sudfa. Haya, kulikuwa na nini wakati huo? Omar angesemaje leo angetumiwa clip za wanaume kuparamiana na wanaume wenzao? Angesema nini katika ulimwengu huu? Mtu anakwenda kwenye show na mwanamume mwenzake kwenye hafla, anawatangazia, anasema nataka nikupeni surprise, this is my wife, wakati ni mwanamume mwenzake. Huyu ndo husband wangu, wakati ni mwanamume mwenzake. Ingetokea nini? Mujue kwamba huruma za Mwenyezi Mungu ni kubwa. Kuna maneno yanaposemwa katika hii dunia, takadu samawatu yatafattarna minha, lakini Allah anatusalim salama. La in hadatha dhalika marratan ukhra fala usakinukum fiha, sitokaa tena nanyi hapa. Ulama tarikh wanasema wa hadatha dhalika fi ahdi Umar ibn Abdul Aziz, ikatokea tena mtetemeko wakati wa Umar ibn Abdul Aziz, khalifa wa tano muadilifu. Fakataba ila ahli al-amsari, ilipotokea akaandika barua kwa magavana wote, akasemaje? Anasema inna hadhihi rajifata, hii zalazili zilizotokea, innama huwa shay'un yuatibu Allahu bihi ibada, ni warning anatupa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, anatulaumu juu ya baadhi ya mambo. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mambo yamemkera, kuna vitu sio vizuri vimefanyika, fallahu yuatib au yuaqib. Barua ile akaisisitiza kwa kusema fanyeni mambo mawili makubwa, istaghfirullah akthiru min sadaqa, muombeni sana Mwenyezi Mungu msamaha kwa istighfar, fanyeni wingi wa kutoa sadaka. Hayatokei haya hivi hivi tu, kuna vitu vinasababisha mambo yanatokea na viko wazi na sote tunaviona, tunavijua. Turudi kwa Allah, turudi kwa Mola wetu. Mtume alikuwa akisikika kwa kikao anachokaa tu istighfar mia anastaghfiru. Anastaghfiru kwa nini Mtume? Mi na wewe ambao tumezama katika maasi wala hatujali. Sisi hasa tulitakiwa tulale tuamke na istighfar kila wakati, tunajikurubisha kwa Allah. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid, haya yanayotokea huko kote hayako mbali kwa madhalimu. Zinaweza zikaja zikafuta ndoto zako zote ulizokuwa unaziota za muda wote wa miaka 50 ulioishi, ikawa hakuna kitu tena katika dunia kwa sababu ya shumul maasi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi, ثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، على الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، على جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة فياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم دكتور حسين علي مويني رئيس زنجبار. اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصلاح، اللهم أعنه بتأييدك، اللهم أعينه بتأييدك، اللهم أعنه بتأييدك، اللهم هيئ له بطانة صالحة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر. اللهم ارفع عنه الجور والظلم يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم اجعل بلدتنا هذه زنجبار آمنة مطمئنة وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. واكتب اللهم سترك وسلامك على عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمعتمرين Fi barrika wa bahrika min ummati Muhammadin ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim warzuqna innaka khairur raziqin ya akramal akramin arhamar rahimin wa ya ajwadal ajwadin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar.